بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا ومعلمنا وقدوتنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحابته الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يقول الحق تبارك وتعالى: لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. Suratu Ali Imran aya nambari 188 na 189. Hizi aya mbili leo tunataraji biidhnil bari tutazimaliza insha Allah, ili kesho tuanze na aya zinazozungumzia maudhuu nyingine. Leo tunahitimisha habari zinazohusiana na Mayahudi ambazo ndizo tulizoanza nazo tangu darsa ya kwanza. La tahsabanna alladhina yafrahuna bima atau, msidhanie kabisa kwamba wale ambao wanafurahi kwa yale walioyafanya, kwa yale walioyatoa, wayuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu, na wanapenda kusifiwa kwa yale ambayo hawajayafanya. Fala tahsabannahum bimafazatin min al'adhab, watu hao pamoja na kuwa wanasifiwa sifa nzuri, lakini msidhanie kwamba watasalimika na adhabu. Fala tahsabannahum, msiwadhanie watu hao kabisa, bimafazatin min al'adhab, kwamba watasalimika na adhabu. Walahum adhabun alim, bali zaidi ya hapo mnachotakiwa kujua ni kwamba hawa watu watapata adhabu yenye kuumiza. Kuna watu wanafurahi kwa mambo walioyafanya na wanapenda kusifiwa kwa yale ambayo hawajayafanya. Kwa yote hawa msidhani kwamba hawa watu watasalimika na adhabu, bali wanayo adhabu yenye kuumiza. Walillahi mulku samawati wal ardh, na Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye mwenye ufalme wa mbingu na ardhi. Wallahu ala kulli shay'in qadir, na Allah juu ya kila kitu ni muweza. Hii ni tafsiri ya mukhtasari ya aya hizi mbili. Kama ilivyo kawaida, tunaanza hivyo, alafu tunakuja kuangalia maneno ya wanachuoni katika wafasiri, nini wametuongezea katika faida. La tahsabanna alladhina yafrahuna bima atau, ay la tadhunnanna ya Muhammad au ayuha almukhatab, usidhani ewe Muhammad na usidhani ewe ambaye unazisikiliza aya hii, alyahuda, kwamba Mayahudi, alladhina yafrahuna bima fa'alu, ambao wanafuraha kwa yale walioyafanya, min tahrifi nususi taurati, ikiwemo kuzibadilisha ama kuyabadilisha maandiko ya Taurat, wa tafsiriha bitafsiratin batila, na kuyafasiri maandiko yaliyomo ndani ya Taurat tafsiri za batili. Msidhani kwamba watu waliofanya mambo haya, wayuhibuna an yuhmadu ay an yusafu, lakini vile vile wanapenda wasifiwe, bima lam yafalu, kwa mambo ambayo wala hawajayafanya, biqauli nnasi lahum ulama, kwa maana wanapenda kusifiwa na watu, watu wawaite wasomi kwa ule uharibifu waliofanya wenyewe, wanapenda kuitwa wasomi. Walaisu bi ahli ilmi, ile hali si wasomi. Ai, maana yake yuhibbuna an yasifahum nnas wayamdahu lahum bima laysa fihim, wanapenda wasifiwe na watu kwa sifa ambazo hawanazo, minasidqi, kama vile sifa ya ukweli, walafaf, na heshima na kujitunza, walfadli, na ubora, wadin, na wanapenda kusifika kwamba ni watu ambao wana dini. Qala Abu Ja'far Muhammad ibn Jarir at-Tabari, baada ya kupata tafsiri ya juu ya aya hii, anasema Muhammad ibn Jarir at-Tabari, ikhtalafa ahlu at-ta'wili fi ta'wili dhalika, wanachuoni wa tafsiri wamekhtalifiana katika kuifasiri aya hii kwamba ni kundi gani hasa lililokusudiwa, ni watu gani hasa waliokusudiwa kwamba wana tabia hii, ijapokuwa sisi tumewataja Mayahudi, lakini tuangalie kauli nyingine za wanachuoni, alafu mwisho wa siku tutarudi pale pale na taraji.
Aya tumeifasiri hivi: la tahsabanna alladhina yafrahuna bima atau, usiwadhanie kabisa wale ambao wanayafurahia yale walioyafanya. Wayuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu, na wanapenda kusifiwa kwa mambo ambayo hawajayafanya. Ni kina nani hao watu wenye tabia hizi? Wanachuoni wamekhtalifiana katika kuwataja na kuwaorodhesha. Faqala ba'dhum, wakasema baadhi ya wafasiri, uniya bidhalika qaumun min ahli nifaq, waliokusudiwa hapa ni kundi la wanafiki. Haya, wanafiki wana nini? Kanu yaq'uduna khilafa rasulillah sallallahu alaihi wasallam idha ghaza aladu, wao siku zote walikuwa wanabaki nyuma pale bwana mtume anapokwenda kwenye vita. Fariha almukhallafuna bimaq'adihim khilafa rasulillah wakarihu an yujahidu biamwalihim wa anfusihim fi sabilillah waqalu la tanfiru fil har qul naru jahannama ashaddu harra law kanu yafqahun. Kwa hiyo wanasema waliokusudiwa hapa ni kundi la wanafiki ambao walikuwa siku zote bwana mtume anapotoka kwenye vita wao wanabaki nyuma, wanamshawishi kwamba tumetamani vita muda mrefu hatujaingia katika vita. Fa idha sarafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam i'tadharu ilayhi, unapofika muda sasa vita vimewadia, wao wanakuwa ni wa kutoa udhuru, wana nyudhuru nyingi. Wahabu an yuhmadu bima lam yaf'alu, lakini mwisho wa siku wanapenda na wao wasifiwe kwa mambo ambayo hawajayafanya. Ni wa kweli wanapenda vita, ndio maana wanamshauri mtume, walikuwa wanamfuata kwamba ya Rasulullah, tumekaa muda, mbona hatujatoka jihadi? Wanaonyesha kwamba wao ni wakereketwa. Unapofika muda wa jihadi, wao ndio wa kwanza kutoa udhuru, lakini wanapenda kusifiwa kwamba watu fulani bana wanapenda kweli jihadi, hawajatoka kwa sababu tu wana udhuru, lakini kiuhalisia hawapendi jihadi, la min qablu wala min ba'du. Kwa hiyo baadhi ya wanachuoni wamesema waliokusudiwa ni hilo kundi la wanafiki lililokuwa na tabia hizi, wanaonyesha kwamba wanapenda vita, wanapenda jihad, lakini unapofika muda wa jihadi wao ndio wa kwanza kutoa udhuru kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wanafurahi kubaki nyuma katika nyoyo zao, na wanajiandaa kabisa kwamba vita hii iliyotangazwa sisi hatutoki, na kwa sababu mtume huyu sio mfuatiliaji, sio mdadisi, tutatoa udhuru, atakubali, atatukubalia. Na wenyewe walikuwa wanamuita udhun, kwamba yeye ni sikio tu anasikiliza, hachanganui. Alikuwa anachanganua, lakini anawachukulia kama vile walivyo, anawapeleka vile ambavyo wanajipeleka wenyewe. Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun, wao wanamfanyia kejeli Allah na Allah anawafanyia kejeli. Yani Allah anawachukulia vile wanavyojichukulia, wanaona kama vile wanamtapeli na yeye pia anawatapeli, lakini mwisho wa siku itakuja kujulikana kipi ni kipi. An Abi Sa'id al-Khudri, Abu Sa'id al-Khudri anatupa riwaya ambayo inaunga mkono maelezo haya, anna rijalan min almunafiqin kanu ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema Abu Sa'id al-Khudri, huyu ni sahaba, kulikuwa na kundi la wanafiki zama za bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Idha kharaja an-nabiy ila al-ghazwi, mtume anapotoka kwenda vitani, takhallafu anhu, wao wanabaki nyuma na wanashauriana kwa maksudi kabisa, na wanafurahi kufanya hivyo kama tulivyosoma aya, fariha almukhallafuna bimaq'adihim khilafa rasulillah, wanafurahi kubaki nyuma. Wakarihu an yujahidu biamwalihim wa anfusihim fi sabilillah, na hawapendi kupambana katika njia ya Allah, si kwa mali zao wala kwa nafsi zao. Waqalu la tanfiru fil har, na wananasihiana wao kwa wao kwamba jamani, msitoke vita hii, jua ni kali. Haya waliyasema kwenye vita vya Tabuk. Allah anaambia qul naru jahannama ashaddu harra, moto wa jahannam ni mkali zaidi lau mngelikuwa mna maarifa. Idha kharaja an-nabiyyu ila al-ghazwi takhallafu anhu, kwa hiyo hili kundi ilikuwa mtume anapotoka kwenye vita wanarudi nyuma. Wafarihu bi maq'adihim khilafa rasulillah, na wanafurahi kule kubaki nyuma kwamba angalieni watakaotoka wako ambao hawatorudi. Na walikuwa wanawapa nasaha kwamba jamani, msitoke, mkitoka mtauawa. Allah akawaambia hata nyinyi mnaobaki mtauawa. Kifo ni kifo tu, haijalishi utakufa kwa sababu gani, lakini utakufa.
Qala wa idha qadima an-nabiy sallallahu alaihi wasallam min as-safari i'tadharu ilayhi, na ilikuwa kawaida yao mtume akirudi wao wanatoa udhuru kwamba ya Rasulullah, tulikuwa na shida moja mbili tatu, tulikuwa na tatizo hili na hili, na bwana mtume alikuwa anawakubalia sababu alikuwa anatambua hali zao, si watu wa kusumbuana nao sana, na inawezekana kubaki nyuma kutokuhudhuria na mtume pia ni kheri, na Allah alikuwa analifanya hilo maksudi, kwa sababu wengetoka inawezekana wengi washawishi Waislamu katika uwanja wa vita, watu wakapunguza nguvu wakarudi nyuma. Kwa hiyo walikuwa mwanzo kabisa wanabaki mjini. Allah subhanahu wa ta'ala hakupenda wao watoke katika jeshi la bwana mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Qala Allah tabaraka wa ta'ala, walakin kariha Allahum bi'athahum fathabbatahum wa qila q'udu ma'al qa'idin law kharaju fikum ma zadukum illa khabala. Allah amechukia wao kutoka na nyinyi, akawapa uzito. Fathabbatahum wa qila q'udu ma'al qa'idin, akasema kaeni na wanaokaa. Law kharaju fikum ma zadukum illa khabala, law wangelitoka na nyinyi wasinge kuzidishieni isipokuwa uvivu, wengi wakata tamaa. Kwa hiyo afadhali wao wamebaki. Kwa hiyo ilikuwa wanabaki na mtume anapokuja wanapeleka udhuru, wanatoa udhuru na mtume anawakubalia, kama ilivyotokea katika vita hivi vya Tabuk. Kuna wale masahaba watatu ambao na wao walibaki Madina, kina Ka'b ibn Malik na wenzake Hilal na Murara, na kundi kubwa la wanafiki pia likabaki. Mtume alipokuja wakawa wanamfuata wanatoa udhuru. Wale wanafiki wote bwana mtume alikuwa anawakubalia, ya Rasulullah, nilikuwa na moja mbili tatu, sawa. Ya Rasulullah, nilikuwa na hivi, sawa. Walikuwa wanamdanganya na bwana mtume alikuwa anakubali uongo wao, kubali yaishe, lakini kwa Allah watakwenda kupata stahiki yao. Wakaja wale masahaba watatu, wa kwanza alikuwa ni Ka'b ibn Malik. Ka'b ibn Malik akafikiria kwamba nitamdanganya mtume atanikubalia, lakini baadaye nini kitatokea? Allah anajua mimi nasema uongo. Kwa hiyo akaona liwalo na liwe, lakini mimi sitodanganya, nitasema kweli kwa bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Amekaribia kwa mtume, bwana mtume alipomuona anasema falamma raani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tabassama tabassuma almughdab, bwana mtume aliponiona alitabasamu, lakini tabasamu ya hasira. Akaniuliza, he Kaabu, nini kilikuacha nyuma wewe kutoka na sisi? Akasema, ya Rasulullah, hamna kitu. Na tena katika kipindi ambacho nilikuwa vizuri kiuchumi ni kipindi hiki, kama farasi nilikuwa nao, masurufu nilikuwa nayo, lakini sikutoka, sina sababu yoyote. Sasa ni hukumu. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akasema, amma hadha faqad sadaq, huyu amesema kweli. Manake anajua wale waliopita wote walidanganya, pamoja na kuwa amewakubalia. Amma hadha faqad sadaq, ama huyu amesema kweli. Sasa kama umesema kweli, wewe endelea kusubiri, hukumu yako itateremshwa na Allah. Mimi sina cha kuhukumu, subiri mpaka Allah alete hukumu yako. Kweli akaondoka akarudi nyumbani. Kuna baadhi ya watu wakamfuata wanamlaumu, ah, Kaab, angalia sasa umejipa wakati mgumu, kwani si ungedanganya kama walivyodanganya wale wenzako mambo yakaisha? Anasema kweli nilishawishiwa mpaka nikakaribia kushawishika, nikakaribia kujilaumu kwamba mbona mmejitakia magumu, wenzangu walidanganya wakaachwa, kwa nini na mimi nisingedanganya? Lakini anasema baadaye nikaulizia, hivi yupo mwingine aliyesema kweli akaambiwa kama nilivyoambiwa mimi? Akaambiwa wapo wawili. Akasema basi kama nao wenzangu basi inatosha, tumeshakuwa watatu, tutasubiri. Hii maana yake ni kwamba katika kheri unapopata wenzako unahamasika, na ndivyo binadamu alivyo, eh? Ndivyo binadamu alivyo. Unapokuwa na wenzako, si katika kheri tu, hata katika shari. Watu wa shari wanahamasika kufanya shari wanapokuwa na wenzao, marafiki wale, kwamba wewe hujazoea kuvuta sigara, lakini anza hata nusu. Ndio maisha ya wanaume haya. Haiwezekani wewe umri huo miaka 20 30 hujawahi kutoa moshi kwenye pua. Mwanamume gani wewe? Kwa siku ya kwanza wanakupigisha funda la kwanza, utakohoa, kwambia unaona ndio umeanza kukaa sawa. Siku ya pili utapiga nusu, siku ya tatu unapiga kamili, wanakununulia, eh? Ukishazoea utanunua mwenyewe sababu kazi yao ishamalizika. Kwa hiyo watu wa shari wanaendelea kwenye shari kwa sababu wanahamasishana, lakini watu wa kheri pia wanaendelea kwenye kheri kwa sababu wanahamasishana. Kwa hiyo yule ambaye unatakiwa kusuhubiana naye ni mtu wa kheri, eh? Ili akuvute katika kheri, usisuhubiane na mtu wa shari, atakuvuta katika nini?
Atakuvuta katika shari. Kwa hiyo Kaabu alipotambua kwamba ana wenzake akasema basi jamani, kama ninao wenzangu tutapeana moyo. Zimepita siku 40 bado kimya, hamna kitu. Bali kilichotokea hukumu ikazidi kukazwa kwamba kuanzia hivi sasa mnatakiwa mtengane na wake zenu. Kuanzia hivi sasa marufuku masahaba kusema na nyinyi. Kwa hiyo walikuwa hata wanapomsalimia mtume, mtume haitikii. Baada ya siku 40 ndio ikakazwa kwamba wake zenu waekeni mbali. Kaabu anasema mimi nilijaribu kukomaa komaa, nilikuwa naenda msikitini namsalimia mtume, sijui hata mdomo wake sioni kwamba umetingishika kunijibu salamu. Hali ilikuwa ngumu. Allah anasema mpaka ardhi hii ikawa finyu pamoja na kuwa ni pana. Kweli baada ya kumalizika siku 50 ikateremka tauba yao. Laqad taba Allahu ala an-nabiyyi wal muhajirin wal ansari alladhina ittaba'uhu fi sa'ati al-usra. Aya inaendelea inayofuata, wa ala thalathati alladhina khulifu. Wataba Allahu ala thalathati alladhina khulifu, hapo wakafarijika masha Allah. Kwa hiyo wanafiki walikuwa wanabaki, mtume anaporudi wanatoa udhuru, tena udhuru wenyewe wa uongo. Qala wa ahabu an yuhmadu bima lam yafalu, na walikuwa wanapenda kusifiwa kwa mambo ambayo hawajayafanya. Wamefanya nini ili kumhamasisha mtume kwamba andaa safari, tuko pamoja. Safari ikifika wao wanabaki. Kwa hiyo wanataka wasifiwe kwamba wao wamo katika waasisi, katika wahamasishaji. Faanzala Allahu ta'ala fihim la tahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw. Kwa hiyo kauli ya kwanza wanasema waliokusudiwa ni hili kundi la wanafiki. Waqala akharun, wengine wakasema uniya bidhalika qaumun min ahbari alyahudi, waliokusudiwa ni kundi katika wasomi wa Kiyahudi. Walikuwa wanafurahia nini hawa na wanapenda kusifiwa kwa lipi? Kanu yafrahuna biidlalihim an-nas, walikuwa wanafurahi vile wanavyoendelea kuwapotosha watu, jinsi watu wanavyoendelea kuwa mbali na da'wa ya mtume, wao walikuwa wanafurahi. Wa nisbatu an-nas iyahum ila al-ilmi, na walikuwa wanafurahi vile watu wanavyowaita wasomi, kwamba kwa Mayahudi kuna wasomi, fulani ni msomi, fulani ni msomi, lakini anachokifanya huyo msomi ni kuipotesha jamii. Yafrahuna bima atau, ay alladhina yafrahuna bima yusibuna min ad-dunya ala ma zayyanu lin-nasi min ad-dalala, lakini vile vile walikuwa wanafurahi kwa yale maslahi ya kidunia wanayoyapata kadiri wanavyoendelea kuwapotosha watu. Kwa hiyo la tahsabanna alladhina yafrahuna bima atau, kundi hili yafrahuna bima atau, kwa maana yale walioyafanya na yakawa yanawafurahisha ni kule kuwapotosha watu, lakini walikuwa wanafurahi kwa kuivuna dunia kwa sababu ya kuibatilisha na kuiharibu Taurat. Wayuhibuna yuhmadu bima lam yafalu, na walikuwa wanapenda kusifiwa kwa yale ambayo hawajayafanya, kwa maana an yaqula lahum an-nas ulama, wanapenda watu wawaite wao ni wasomi, walaisu bi ahli ilmin, ile hali si wasomi. Kwa hiyo hili ni kundi la pili, Mayahudi hao. Wanachuoni wengine wakasema bal uniya bidhalika qaumun min alyahudi, waliokusudiwa kweli ni kundi la Mayahudi, lakini hili ni tofauti na lile kundi lililotangulia. Mayahudi hawa walifanya nini? Farihu biijtimai kalimatihim ala takdhibi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Walichokifurahia kundi hili, walifurahia kule kuwafikiana kwao juu ya kumkataa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wayuhibbuna yuhmadu, lakini walichokuwa wanapenda wasifiwe nacho na hawanacho, an yuqala lahum ahlu salatin wa siyamin, wasifiwe kwamba hili kundi la Mayahudi ni watu ambao wanapenda sana ibada. Dhahak ibn Muzahim anasema katika aya hii, fa innahum farihu biijtima'ihim ala kufrihim bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, waliokusudiwa hapa ni Mayahudi ambao walifurahi juu ya kuwafikiana kwao kumkataa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Waqalu, na wakawa wanasema qad jamaa Allahu kalimatana, Allah ametufanya kuwa ni kitu kimoja, walam yukhalif ahadun minna ahadan, na hakuna yoyote kati yetu aliyempinga mwenzake, anna Muhammadan laysa binabii, kwamba Muhammad si nabii. Wanashukuru kwa hili na wanafurahi kwa hili kwamba sote tumebaki katika huu msimamo, lakini msimamo wenyewe ni msimamo wa batil.
Waqalu, na hawa watu wakasema, nahnu abnau llahi wa ahibbauhu, sisi ni watoto wa Allah, ni vipenzi wa Allah. Wa nahnu ahlu siyami wassalati, na sisi ni watu ambao tunafunga na tunaswali. Na katika hili wamedanganya. Bal hum ahlu kufrin wa shirkin wa iftira'in ala Allah, bali wao ni washirikina, watu waongo wanaomzushia Allah azza wa jalla. Kwa hiyo walikuwa wanapenda wasifiwe na haya kwamba hii ni jamii maalum, sha'bullahi al-mukhtar, hawa ni watu wa ibada, ni watu wa swala. Wayuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, hum ahlu kitabin, waliokusudiwa hapa ni watu wa kitab. Unzila alaihim alkitab, wameteremshiwa kitabu. Fahakamu bighairi alhaqi, wakahukumu tofauti na haki iliyomo ndani ya kitabu. Waharafu alkalima an mawadhihi, na wakawa wanayapindisha maandiko. Wafarihu bidhalika, wakalifurahia hilo. Waahabu an yuhmadu bima lam yafalu, na wakapenda kusifiwa kwa yale ambayo hawaja yafanya. Wasifiwe kwa ibada ya funga, ibada ya sala, wasifiwe kwamba wao ni watiifu. Kwa hiyo ukiangalia kauli ya pili na kauli ya tatu, hizi kauli mbili zote zinawazungumzia Mayahudi. Inawezekana ni makundi mawili tofauti, lakini mwisho wa siku wote ni Mayahudi. Kwa hiyo ukikusanya kauli ya pili na kauli ya tatu ni kama vile ni mchanganuo wa kauli au ni mkusanyo wa kauli moja tu, kwamba hawa wote ni Mayahudi. Waqala akharuna, na wengine wamesema, kauli ya nne na ya mwisho nisiwachoshe. Bal uniya bidhalika qaumun min alyahudi, waliokusudiwa ni kundi jingine la Mayahudi, kundi la tatu ile. Adhharu nifaqa, hawa walidhihirisha unafiq, wakajifanya wao ni wafuasi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wallahu alimu minhum khilafa dhalika, ili hali Allah anajua kwamba hawa ni wanafiki tu. Qatada rahimahullah anasimulia kundi hili, anasema dhukira lana anna a'da Allah alyahud, Yahud Khaybar, tumeelezewa kwamba maadui wa Allah Mayahudi, wale Mayahudi wa Khaybar, atau nabii Allahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walimuendea mtume wa Allah, fazaamu annahum raduna billadhi jaa bihi, wakatangaza mbele yake kwamba ewe Muhammad, sisi tumeridhia na hili ulilokuja nalo, tumeridhia da'wa yako. Wa annahum mutabi'uhu, wakamueleza kwamba wao ni wafuasi wake. Wa hum mutamassikuna bidalalatihim, ile hali bado wameshikamana na upotovu wao. Wa aradu an yahmadahum nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam bima lam yaf'alu, lakini lengo lao pia ikawa ni kusifiwa na mtume kwamba angalieni kundi la Mayahudi wameslimu, hawa wanaitambua haki, hawa Allah aniwaongoza. Walikuwa wanataka hizo sifa tu. Faanzala Allahu ta'ala, Allah akateremsha aya hii, la tahsabanna alladhina yafrahuna bima atau wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu. Kwa hiyo hapa tuna kauli nne kwa kauli mbili tu, sawa sawa. Tuna kauli nne kwa kauli mbili, kwa maana kauli ya kwanza waliokusudiwa hapa ni wanafiki, sawa sawa. Kauli ya pili waliokusudiwa ni Mayahudi. Ndiyo mukhtasari wa hizi kauli zote nne. Qala Muhammad ibn Jarir at-Tabari alayhi rahmatullahi ta'ala, anasema mwanachuoni Ibn Jarir at-Tabari baada ya kutaja hizi kauli anatupa kauli yenye nguvu. Anasema wa aula hadhihi alaqwali bisawabi fi ta'wili alaya, na kauli zote hizi kauli yenye nguvu hasa katika kuifasiri aya hii na kueleza kwamba wakusudiwa ni kina nani. Anasema qaulu man qal, ni kauli ya yule aliyesema uniya bidhalika ahlul kitab, waliokusudiwa hapa ni ahlul kitab. Wapi? Alladhina akhbara Allahu jalla wa azza annahu akhadha mithaqahum, ni wale wale ambao Allah alitueleza kwamba alichukua kwao ahadi iliyotiwa mkazo kwamba watabainisha habari za Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam, wala hawatozificha. Ndio wale wale waliotangulia habari zao kwenye aya iliyotangulia, latubayinunnahu linnasi wala taktumuna fanabadhuhu waraa dhuhurihim washtarau bihi thamanan qalila fabisa ma yashtarun. Ndio hao hao wanaotajwa katika aya hii, la tahsabanna alladhina yafrahuna bima atau wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu. Kundi hili ndio lile lile tuliloanza kulielezea kwenye aya zilizopita, ikiwemo aya kabla ya aya hii.
Kwa hiyo hii ndio kauli yenye nguvu. Anasema Ibn Jarir ni Tabari, fa in kana dhalika kadhalika, ikiwa hivyo ndivyo, fatawilu alaya, hivyo maana ya aya itakuwa kama inavyofuata. La tahsabanna ya Muhammad, usidhanie ewe Muhammad, alladhina yafrahuna bima atau, kwa wale ambao wanafurahi kwa walioyafanya, min kitmanihim nnasa amrak, ikiwemo kuwaficha watu habari zako na kwamba wewe ni mtume wangu na habari zako ziko ndani ya vitabu vyao, na nimeshachukua ahadi kwao kwamba wataukiri utume wako na watabainisha kwa watu habari zako na hawatozificha habari zako. Lakini wao pamoja na yote haya waliikataa hiyo ahadi ambayo niliichukua kwao. Usiwadhanie watu hawa yafrahuna bimaasiyatihim iyaya fi dhalika, wakawa wanafurahi kwa kuniasi mimi katika hilo na kuzipinga amri zangu. Wayuhibbuna an yahmadahum an-nasu biannahum ahlu ta'ati llahi wa ibadatin wa sawmin wa salat. Lakini pamoja na yote walioyafanya haya wanayafurahia, lakini bado wanapenda watu wawasifie kwamba wao ni wasomi, ni watu wa ibada, ni watu wa kheri, ni watu ambao wanafuata maandiko. Usiwadhanie watu hawa bimafazatin min aladhab, kwamba watasalimika na adhabu ya Allah azza wa jalla. Marwan, mmoja katika watawala wa Daulatul Amawiya, Marwan ibn al-Hakam, aliwahi kuisoma aya hii baada ya kuwa tumeona kauli ya sawa ni kauli inayoeleza kwamba waliokusudiwa ni Mayahudi. Inatajwa katika vitabu vya tafsiri kwamba Marwan ibn al-Hakam aliwahi kumwambia mlinzi wake ambaye anaitwa Rafi, alimwambia ya Rafi, idhhab ila Ibn Abbas, ewe Rafi, nenda kwa Ibn Abbas, faqul lahu, mwambie la in kana kullu mri'in minna fariha bima utiya wa ahabba an yuhmada bima lam yaf'al mu'adhaban lanu'adhabanna jami'an. Kwa aya hii kwamba la tahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu fala tahsabannahum bimafazatin min al'adhab. Mwambie Ibn Abbas, ikiwa kila mmoja wetu ambaye atakuwa analifurahia lile alilolifanya na anapenda kusifiwa ataadhibiwa, basi sote tutaadhibiwa. Ni kama vile Marwan ibn al-Hakam alikuwa hajaelewa waliokusudiwa kwenye aya hii na maana ya aya hii kwa undani. Kwa hiyo ikampa mushkila, akatuma ujumbe kwa Ibn Abbas ili atolewe mushkila huo. Kwanza mimi nilivyoelewa, kila aliyefurahi kwa alilolifanya na akapenda kusifiwa kwa ambalo hajalifanya ataadhibiwa, basi hakuna atakayesalimika. Faqala Ibn Abbas, Ibn Abbas akatoa majibu akasema, ma lakum wa lihadhihi alaya, nyinyi mna mahusiano gani na aya hii? Inma unzilat fi ahli alkitab, aya hii imeteremshwa inayowahusu ni ahlul kitab. Thumma tala Ibn Abbas, kisha Ibn Abbas akasoma baadhi ya aya, wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunahu linnasi wa la taktumuna, akaendelea mpaka akafikia kuisoma aya hii. Anasema waliokusudiwa hapa ni Mayahudi, ndio wenye tabia hii, nyinyi wala hamuhusiki. Qala Ibn Abbas, lakini kuendelea kuisherehesha akasema, sa'alahum an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an shay'in fakatamuhu iyyah. Hawa Mayahudi waliotajwa kwenye aya hii, Bwana Mtume siku moja aliwahi kuwauliza kitu fulani wakamficha. Wa akhbaruhu bighairi, na wakampa maelezo tofauti. Fakharaju, wakatoka pale kwa Mtume, waqad arauhu annahum akhbaruhu bima sa'alahum anhu, na ile hali wanamdhihirishia Mtume kama vile jibu alilompa ni jibu la sawa. Fastahmadu bidhalika ilayhi, wakaomba Mtume awasifie kwa kuwa amehitajia kitu wakampa. Wafarihu bima atau min kitmanihim iyahu masalahum anhu, na wakafurahi kule kumficha kwao Mtume yale mambo ambayo amewauliza. Kwa hiyo hawa ndio ambao wamekusudiwa katika aya hii. Nimeleta hii habari ili kuonyesha msisitizo kwamba kweli sahihi waliokusudiwa kwenye aya hii ni ahlul kitab, eh? Ila wanachuoni wanasema, na haya ni maneno ya kuyazingatia. Anasema Abdurrahman As-Sa'di alayhi rahmatullahi ta'ala, wayadkhulu fi hadhihi al-ayati al-karima, wanaingia katika aya hii ahlul kitab alladhina farihu bima indahum min al-ilmi, wale watu waliopewa kitabu wakafurahia elimu yao wanayoitumia kuwapotosha watu.
Walam yanqadu lirrasul, hawakumfuata mtume. Wazaamu annahum humul muhiquna fi halihim wa maqalihim, na wao wenyewe wakajiona kwamba wako sawa. Hawa wanaingia katika aya hii number 1, kwa kuwa ndio walengwa. Wakadhalika, lakini vile vile kullu man ibtadaa bid'atan qawliyatan au fi'liya, anaingia pia kwenye aya hii kila aliyezusha bid'a iwe ya kauli au ya matendo, wa fariha biha, na akaifurahia, wadaa ilaiha, akailingania, wazama annahu muhiqqun wa ghayruhu mubtilun, na akadhani kwamba yeye yuko sawa na mwingine amekosea, huyo naye pia anaingia katika aya hii, kama huwa alwaqi'u min ahli albid'a, kama uhalisia huu ulivyo kwa watu wa bid'a. Kwa hiyo kweli waliokusudiwa ni Mayahudi, lakini watu wa sampuli hii pia wanaofanana na Mayahudi wanaingia kama watu wa bid'a, wanazusha bid'a zao, wanazifurahia pia, wanazilingania, alafu wanaamini kwamba wao wako sawa, wengine wamekosea. La tahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu. Al-Imam Sa'di anasema watu wa bid'a wanaingia. Kwa hiyo na wao wachukue tahadhari, kwa sababu bid'a katika historia haijawahi kuwa sawa. Bid'a siku zote iko batil, lakini wenye bid'a yao wanaitetea, wanaishajiisha na wanawaona wale wanaopinga wanakosea. Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, mishemishe zao zimekosea njia, lakini wenyewe wanajiona wako sawa. Waangalie ahlul bid'a, alafu yaangalie haya mambo, wanayo ama hawana? Wanayo. Leo chukua bid'a moja tu ambayo kila mmoja anajua kuwa ni bid'a, bid'atul maulid, bid'a ya kusoma maulidi, kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, birthday ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Muujiza Mtume, tarehe aliyozaliwa ndio tarehe aliyokufa, siku aliyozaliwa ndio siku aliyokufa, mwezi aliyozaliwa ndio mwezi aliyokufa, same same. Sasa hapa ilikuwa bora zaidi tuwe na matanga day au maulidi day. Ilikuwa kizuri ni kipi? Matanga day, maulidi day? Kwa sababu day huwa nafsu day, siku ndio hiyo hiyo. Lakini yote hayo hayafai, la matanga wala maulidi, haifai matanga wala haifai maulidi. Lakini waangalie watu wa maulidi, wamezusha hii bid'a ya maulidi, bid'a ambayo imekuja kuibuka karne ya 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Karne hizo ilikuwa hakuna kitu kinaitwa maulidi. Sasa watu wa bid'a wameizusha bid'a yao, wanaifurahia, wanaitetea, wanawalingania watu waingie katika hiyo bid'a, na wanawaona wote wanaowapinga wamekosea, wao ndio waliopatia. Mishipa inawatoka watu wa bid'a katika kuzitetea bid'a zao, na kila mwaka unapofika mfungo sita wanajaribu kutafuta angalau aya moja waibanange banange kwenye tafsiri ionekane aya hiyo inatetea maulidi. Zamani tulikuwa tunaona aya za maulidi wenyewe wanazozitumia, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Si ilikuwa ndio hii? Walikuwa na ya pili, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Lakini sasa hivi wameshakuja na aya nyingine, wamebanana wakazichomoa huko, lakini utaratibu ndo ule ule, wanazifasiri aya tafsiri ambayo wala haishikani. Nilimsikia mmoja anatetea maulidi na bid'a nyingine kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, waf'alu alkhaira la'allakum tuflihun, ya ayuha alladhina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alu alkhaira la'allakum tuflihun, kwa maana fanyeni khairi ili mpate kufaulu. Okay. Anasema Allah hapa amesema fanyeni khairi, hajastaja hizo khairi, ijapokuwa huku nyuma kataja kuswali sijui kufanyaje, lakini mwisho akafungua mlango waf'alul khaira la'allakum tuflihun, fanyeni khairi ili mpate kufaulu. Kisha akaleta tukio moja lilitokea wakati wa kina Abubakar Siddiq na Umar ibn al-Khattab. Anasema ili tutambue maana ya khairi hapa, na kwamba khairi ni kila ambacho Waislamu watakiona kuwa ni khairi ndio khairi yenyewe, kama sisi ambavyo maulidi tunaona ni khairi.
Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu alipoleta ushauri kwa Abu Bakar Siddiq juu ya kuikusanya Qur'ani kwenye kitabu kimoja, sawa sawa, sababu wa kwanza kuikusanya Qur'ani kwenye kitabu kimoja ni Abu Bakar Siddiq, kwenye msahafu mmoja ambao uliandikwa kwa mkono, sijui ulikuwa na ukubwa gani huo msahafu. Wakati wa Bwana Mtume iliandikwa Qur'an, lakini haijakusanywa kwenye kitabu kimoja. Kila mtu alikuwa anaandika kivyake. Mwenye ngozi anaandika juu ya ngozi, mwenye kuti la mtende limekauka anaandika huko, anaweza kuandika kwenye ubao aina yote, anaandika kila mtu kivyake vyake. Lakini wakati wa Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu iliandikwa kwa mara ya pili, ikakusanywa kwenye kitabu kimoja. Kuandikwa ni mara ya pili, lakini kukusanywa kwenye kitabu kimoja ni mara ya kwanza. Wakati wa Uthman ibn Affan ikakopiwa na ikatawanywa kwa mikoani, ikatawanywa mikoani. Ndio maana ukiangalia misahafu yote, khati iliyotumika kuandika msahafu inaitwa khati ya Uthman, ar-rasmu al-Uthmani, kwa kuwa Uthman ndiye ambaye katika utawala wake alitoa amri uchukuliwe ule msahafu ulioandikwa wakati wa Abubakar, alafu watu wakakopi wakaandika misahafu kadhaa ikatawanywa mikoani. Sasa yale maandishi yaliyokuwa yapo huko mikoani, mtu sijui kaandika kwenye karatasi kwenye nini, vile vyote vikakusanywa vikachomwa, watu wakawa wanatumia misahafu iliyosambazwa na Uthman ibn Affan, na ndiyo ambayo tunatumia mpaka hivi sasa. Imeboreshwa tu katika uchapishaji, lakini ndio hii hii. Ndio maana khati imebaki ile ile, ar-rasmu al-Uthman. Naomba msahafu tuangalie, twasema kweli au twajiridhisha tu. Ona msahafu hapa, Al-Qur'anul Karim, alafu imeandikwa kwa wenye macho birrasmi al-Uthmani. Kwa ni ile ile jitihada ya Uthman ibn Affan aliposambaza misahafu mikoani na wilayani, imefika mpaka Mwanza, lakini baada ya maboresho. Kwa hiyo ashahid wanasema wakati Umar ibn al-Khattab anamfuata Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhuma kumshauri kwamba hebu hii Qur'ani iandike kwenye kitabu kimoja, kwenye msahafu mmoja, na Abu Bakar ndio wa kwanza kuita Qur'ani msahafu. Abu Bakar Siddiq akawa anamuuliza Umar ibn al-Khattab, kwa nini unashauri nifanye hivyo? Umar akamwambia innahu khair, ni khairi hii, ni jambo zuri. Kwa hiyo watu wa bid'a wenyewe wanajiridhisha kwamba ikiwa Umar ibn al-Khattab ameitumia aya hii waf'alul khaira katika kumshauri Abu Bakar Siddiq akusanye Qur'ani kwenye msahafu mmoja, akamwambia innahu khair, na sisi pia tunayaona maulidi innahu khair. Kwa hiyo aya hii inatukubali waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Mmewaelewa? Mmewaelewa, lakini hawaeleweki kwa sababu aya haiwaungi mkono, si kwa mbali wala kwa karibu. Waf'alul khaira, fanyeni khairi. Allah kaita alkhair, kaiwekea alif na lam, kwa maana alkhairi ambayo inajulikana shar'an kwamba ni khairi, khairi ambayo inajulikana kisheria kwamba ni khairi, ndiyo khairi iliyokusudiwa hapa. Waf'alu alkhair, fanyeni khairi ambayo kisheria inajulikana kuwa ni khairi. Na hili lililofanywa na masahaba ni khairi kisheria, kwa sababu masahaba waliafikiana juu ya hilo, na itifaki ya masahaba ni hoja. Na masahaba wenyewe ni kina nani? Ni Abu Bakar na Umar. Na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anatuambia alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai ar-rashidin al-mahdiyyin, na katika hao Abu Bakar yumo na Umar yumo. Kwa hiyo hatuna shaka kabisa kwamba kilichofanywa na hawa ni dini, lakini unachofanya wewe kweli ni dini? Ili chako kiwe dini lazima kiwe kinatambulika ndani ya dini. Usituletee kitu kipya ukasema mimi naona hiki ni kheri na Allah katuamrisha tufanye kheri, mimi nimeona kheri kwa hiyo ni kheri. Hapana, sio unachoona wewe ni kheri, kinachoonekana katika dini, vyanzo vya dini ni kheri, hicho ndicho ambacho kitakuwa ni nini? Kitakuwa ni kheri. Kwa hiyo watu wa bid'a wanaingia pia kwenye aya hii, wanaingia kwenye kemeo hili, wanaingia kwenye tahadhari hii. Anaendelea kusema wadallatil ayatu bimafhumiha. Lakini vile vile tunajifunza vitu vingine katika aya hapa, kidogo tuwe makini. Ala anna man ahabba an yuhmad, kwamba yoyote ambaye atakuwa anapenda kusifiwa, bima faalahu, kwa kile alichokifanya, kinyume na aya. Sasa mafhumu aya, kwa sababu kuna mantuq na mafhumu.
Mantuq ni kile ambacho kipo wazi kwenye aya na mafhum ni kinyume ya kile ambacho kimetajwa. Ukiambiwa usikojoe kusimama, hii ni mantuq. Mafhumu yake nini? Ukitaka kukojoa chutama. Sawa sawa. Kwa hiyo katika dalili kuna kitu anaita mantuq, kile kilicho wazi kilichoelezwa. Usile usile, usilale usilale, kinyume chake amka. Sasa hicho kinyume ndio kinaitwa mafhum. Sheikh anasema mafhumu ya aya hapa, ala anna man ahabba an yuhmada wa yuthna alayhi lima fa'alahu min alkhairi wattiba'i alhaq, kwamba yule ambaye atakuwa anapenda kusifiwa, lakini anapenda kusifiwa kwa aliyoyafanya ambayo ni mambo ya khairi na mambo ya haki, idh lam yakun qasduhu bidhalika ar-riya was-sum'a, kama lengo lake itakuwa sio riya, annahu ghairu madhmum, huyo halaumiwi na wala haingii katika aya hii. Yule ambaye anapenda watu wamsifie kwa mambo ya khairi anayoyafanya na hajayafanya kwa ajili ya watu, huyo haingii kwenye aya hii. Qala bal hadha min al-umuri al-matluba, bali kufanya hivyo ni katika mambo ambayo yanahitajika, kutaka watu wakusifie, na katika sifa ni kuombewa dua kwamba Allah anafanya hii khairi, ijalia watu waniombee kwa hii khairi niliyoifanya. Lakini hii nukta tuielewe vizuri, eh? Asli umefanya ibada uliyoifanya kwa ajili ya Allah, lakini katika yale ambayo ulimuomba Allah watu wakusifie, wakutaje kwa khairi, ili credit yako iongezeke kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukifanya hivyo Allah ataidhihirisha hiyo khairi kwa watu, na inawezekana watu wakawa wanakutaja, na si vibaya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala akujalie ulimi mzuri kwa watu, kama alivyofanya Nabiullahi Ibrahim. Nabiullah Ibrahim alifanya mambo mingi tena kwa ajili ya Allah, lakini pamoja na hivyo akamuomba Allah watu waendelee kumsifia na waendelee kumtaja. Qala waj'al li lisana sidqin fil akhirin, maana ya aya, ewe Allah nijalie utajo mwema kwa wale ambao watakuja baada yangu. Kwa hiyo hadha maqsad ni amrun matlub, ni jambo ambalo linatakiwa. Umefanya khairi kwa ajili ya Allah, si vibaya pia kumuomba Allah akujalie utajo mwema kwa waja wake. Angalia sasa hivi kila tunapomtaja Nabiullah Ibrahim tunamswalia, kila tunapowataja mitume wote waliotangulia tunawaswalia, tunapowataja masahaba tunawaombea radhi. Bali katika nguzo za swala ni as-salatu ala nabii, na katika as-salatu ala nabii kuna kumswalia Nabiullah Ibrahim, as-salatu al-ibrahimiyya. Tunamtaja mara ngapi Ibrahim? Tena kwa khairi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Kwa hiyo si vibaya kumuomba Allah watu waendelee kukutaja kwa khairi, kwa ile khairi ambayo umeifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wanachuoni huu wanaita umri wa pili. Umri wa pili ule ambao unabaki kwenye ndimi za watu. Umri wa kwanza ni ule ambao umeuishi miaka 10, 20, 30, 50. Umri wa pili ambao ndio dili zaidi ni ule ambao unabaki kwenye ndimi za watu. Bwana Mtume tangu aondoke duniani ni zaidi ya miaka 1000, lakini kila tunapomtaja tunamswalia sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Abu Bakar Siddiq tangu aondoke duniani ni zaidi ya miaka 1000, lakini kila tunapomtaja tunamwombea radhi. Huu umri wa pili ni ishu sana, na utakuwa mzuri huu umri wa pili pale ambapo utafanya vizuri kwenye umri wa kwanza. Fanya khairi unazozifanya kwa ajili ya Allah, wallahi tunaamini utakapoondoka watu watakutaja kwa mazuri. Kina Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah amefariki hajaacha mtoto ambaye atamuombea dua. Alaysa kadhalika? Sababu katika khairi zinazoendelea, idha mata ibn adam inqata amaluhu illa min thalathin: sadaqatin jariya au ilmin yuntafa'u bihi au waladin salihin yad'u lahu. Katika khairi zinazoendelea ni mtoto mwema ambaye atakuombea. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na wanachuoni wengine ambao hawajaoa kina Al-Imam An-Nawawi wameondoka hawajaacha watoto, lakini wameacha umma. Umma unawaombea. Leo unapomtaja Al-Imam An-Nawawi unasindikiza na rahimahullah. Unapomtaja Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah unasindikiza na rahimahullah. Hizi ni sifa wanazipata kutoka kwa watu kwa mambo ambayo wameyafanya. Kwa hiyo ni khairi yule ambaye atafanya khairi kwa ajili ya Allah, hajafanya kwa ajili ya watu, watu wakamtaja.
Pamoja na kwa yeye mwenyewe anapenda atajwe kwa kheri hivyo, huyu haingii katika aya hii, wala haingii kwenye kemeo hili, wala haingii katika hizi sifa mbaya ambazo zimetajwa katika aya hii. Bali wanasema wanachuoni, wewe utakapoondoka watu wakakutaja kwa kheri, hata kama bado uko hai, hadha min ni'amil bari ala abdihi, inahesabika kwamba hii ni katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu ya huyo mja ambaye anatajwa hivyo. Alimamu Muhammad al-Amin al-Harari anatuongezea ziada ya faida katika aya hii, baada ya kutambua kwamba wakusudiwa ni Mayahudi, tumeongezewa faida kwamba watu wa bid'a pia wanaingia hapo. Tunaongezewa faida nyingine hapa. Anasema hadhihi al-aya wa in kanat qad nazalat fil yahudi au al-munafiqina khassa, aya hii kama walivyoeleza wataalamu kwamba inawezekana inawahusu Mayahudi au wanafiki. Qala fa inna hukmaha amun, lakini hukumu yake ni pana, fi kulli man ahabba an yuhmada bima lam yaf'al min alkhair was-salah, inamhusu kila ambaye atapenda apewe kongole, asifiwe, apewe heko kwa jambo ambalo hajalifanya. Sasa hebu njoo katika maisha ya leo na hizi media, mambo ya masimusimu haya, Allahu akbar. Watu wanatengeneza wenyewe wanasema kiki, eh? Watu wanatengeneza kiki, si mchezo. Kitu kidogo tu mtu mapicha hivi. Na tena watu wataalamu siku hizi wa kupiga picha bana. Mtu anafuturisha watu 10 lakini atapiga picha kama vile anafuturisha watu 50. Inapigwa huku, inapigwa huku, inapigwa huku, inarushwa katika mtandao. Swalieni Mtume. Kwa hiyo watu wanataka wasifiwe kwa vitu ambavyo hawajavifanya. Sheikh anasema watu wa sampuli hiyo hata kama si katika Mayahudi, si katika wanafiki, na wao wanaingia katika aya. Kila mtu na lake kwenye hili. Kuna mwingine akitaka kufanya khairi haridhiki mpaka wawepo watu wa media. Kuna siku moja nimeingia huko wanakoingia duniani, nikakutana na mtu mmoja amepeleka sadaka, sio Muislamu, lakini tutumie lugha hii ili tueleweke. Amepeleka sadaka ya boksi moja ya peremende, boksi kwa watoto yatima. Pamekuja pale kamera zaidi ya 5. Boksi moja. Nafikiri gharama ya kuwaita wale waandishi wa habari ni kubwa kuliko gharama ya boksi la peremende. Sasa huyu atafuta nini? Hii ya kuwaita waandishi wa habari si wangeongeza katika gharama ya ile zawadi ambayo unawapelekea watoto yatima? Lakini ndio maisha ambayo tunaishi haya. Kila mtu anataka comment za watu. Ah, maskini ana moyo mzuri, maskini kadha. Kitu kidogo siku hizi watu wayuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu. Hii haina maana kwamba vibaya labda kutangaza kheri kupitia vyombo vya habari, si vibaya, lakini nia yako ni nini? Kama nia yako watu waone ili wengine pia wahamasike, ni kheri. Watu waone ili wakusapoti upanue wigo zaidi, ni kheri. Lakini kuna mwingine atangaza ili mradi tu asifiwe kwamba bwana huyu mtu kumbe ana roho nzuri, tulikuwa hatuamini kwamba yuko hivi bwana, pamoja na uchafu wake anaofanya, kumbe apenda kheri, Mungu amtie peponi. Rabbi sallim. Kwa hiyo Sheikh Al-Harari anasema aya hii itamuhusu kila ambaye anapenda kusifiwa kwa lile ambalo hajalifanya. Wayunsaba ila alilmi walaysa kadhalika, lakini vile vile anaingia yule ambaye anapenda asifiwe kwamba yeye ni msomi, ile hali hamna kitu. Na tupo aina hii katika uga huu pia, tupo aina hiyo, wale ambao wanapenda wasifiwe kwamba wao ni mashaallah wasomi, hamna kitu. Kuna mtu anaweza akakariri muhadhara kausikia labda kautazama kwenye YouTube au umeandikwa akaukariri ule vizuri, alafu akenda akadhirika nao asema wacha leo niwaonyeshe, akapiga vitu akapiga vitu, watu kutoka pale fulani, mashaallah, kumbe yuko vizuri. Semeni niko vizuri, ulikuwa hamjui vitu vyangu hivyo. Sasa hebu mshtukize kwenye muhadhara mwingine wa ghafla bin vup, ndio utaona tofauti wa uhalisia wake. Anasema kuna bwana mmoja, na mara nyingine huwa wanaumbuka. Kuna bwana mmoja Mtanzania, yani hodari sana wa kuzungumza science ndani ya Qur'ani, si nyuki wanafanya nini, wanafanya hivi na hivi. Sasa audio zake zimefika South Africa, ameitwa kule kwenye chuo kikuu fulani akapewa mada, mbona ilimshinda? Maana mada ilikuwa tofauti na mambo ya nyuki anayoyajua yeye siku zote na kuyazungumza. Sasa kuna watu wanapenda wasifiwe kwamba fulani msomi, kumbe hamna kitu. Na dunia tunayoishi sasa hivi imekaa kinyume nyume, yani kichwa chini miguu juu. Wenye elimu hawasikiki, wasemaji ndio wanaosikika.
Kwa sababu kuna wasemaji na kuna wasomaji. Sasa wasemaji ndio wanaosikika, wasomi hawasikiki. Wayuhibbuna an yuhmadu bima lam yafalu. Qala fayafrahu bihi faraha i'jab, na inawezekana huyu anayesifiwa kuwa ni msomi na anajijua hana kitu akafurahi kabisa. Wayawaddu an yamdahahu an-nasu bima huwa 'arun minhu min sadadi sira, na anapenda watu wamsifie kwa sifa ambazo kiuhalisia ni aibu. Kuna watu wana tabia, akishatoa hata khutba ya Ijumaa au ametoa muhadhara kama hivi, anaweza akafuata mtu mmoja mmoja, shekhe, unaonaje leo vitu vimekaa sawa? Ya shekhe, leo kweli umevunja historia, umetema cheche. Safi sawa, safi sawa, ndio vitu vyangu hivi, ndio vitu vyangu. Waambie na wenzako Ijumaa ijayo wasikose. Sasa kama unauliza haya kwa ajili ya kutathmini kwa waumini wako wamekuelewa au hawajakuelewa, ni kheri. Lakini mwingine anaweza akauliza ili aone kiasi gani anasifiwa. Na siku hizi kumekuja mtihani wa kamera hizi, sasa ndio habari kubwa kabisa. Mwingine anajua sasa hivi inakwenda live hii, kwa hiyo acha niandae vitu, hata walioko Mtwara huko wapi wakisikia wajue shekhe fulani bana kile chuma. Wayuhibuna an yuhmadu bima lam yafalu. Kama unayo elimu ifikishe kwa umma, umma wanahitajia hiyo elimu, na ifikishe kwa ajili ya Allah. Na katika nasaha kubwa tunazopewa, alimu nnasa liya'lamu, wafundisheni watu wajue. Liya'lamu dinahum la liya'lamu annakum ta'lamun, wafundisheni watu waijue dini yao, msiwafundishe watu wajue kwamba nyinyi mnajua. Sasa wasemaji wengi siku hizi Allah ametupa mtihani, ni kama vile tunasema watu wajue kuwa tunajua, hatusemi ili watu wajue dini yao. Ndio maana anaweza akasimama mtu anaongea vitu vikubwa hatumuelewi kwa kweli, sio saizi yetu, lakini tukitoka tutamsifia kwamba fulani yuko vizuri, umemuelewa sijamuelewa, lakini yuko vizuri, kazungumza vitu vina degree. Sasa inawezekana watu wa sampuli hiyo wakawa wanatupa tabu. Allah amekupa ilmu kubwa, lakini unaongea na sisi watu ambao elimu yetu bado ni ndogo. Hebu ongea kwa kadri ya akili zetu ili tunufaike na elimu yako. Usiongee maduda makubwa tukatoka tunakusifia lakini hatujafaidika maskini. La tahsabanna alladhina yafrahuna bima atau, usidhani kwa wale ambao wanayafurahia wanayoyafanya. Wayuhibuna yuhmadu bima lam yafalu, na wanapenda kusifiwa kwa mambo ambayo hawajayafanya, kwa sifa ambazo hawanazo. Na kuna maisha ukishaingia ni ngumu sana kusalimika na hizi hatua. Fala tahsabannahum bimafazatin min al'adhab, watu wa aina hii pamoja na kujitutumua kwao usidhanie kwamba watasalimika na adhabu ya Allah azza wa jalla. Ai fala tadhunnahum bimanjatin min adhabi llahi alladhi a'addahu li'a'daihi fi dunya, usidhani kwamba watasalimika na adhabu ya Allah aliyoiandaa kwa maadui zake katika hii dunia. Kuna adhabu za dunia na adhabu za akhira, min alkhasfi walmaskhi walrajfi walqatli wama ashbaha dhalika min iqabi llah wala hum bibaidin minhu. Katika adhabu za dunia hawatosalimika, adhabu za akhira vile vile hawatosalimika. Miongoni mwa adhabu za dunia ni kama vile kudidimizwa, kubadilishwa sura kutoka sura ya binadamu kuwa na sura ya mnyama. Na haya yalitokea kwenye baadhi ya jamii za Banu Israili, kwa wale watu ambao wanaitwa ashabu sabt, Banu Israili, Mayahudi hao ashabu sabt. Kwa hiyo Allah kawaadhibu fi dunya na atawaadhibu yaum alqiyama. Faqulna lahum kunu qiradatan khasiin, Allah aliwageuza kuwa nyani, tumbiri, baada ya kukaidi maelekezo ya Allah azza wa jalla. Lakini tumbiri hao kama anavyosema Ibn Kathir walishaondoka, hawapo tena. Sawa sawa, inasemekana walibaki tu siku tatu, alafu inqaradu, walimalizika. Kwa hiyo haya manyani ya sasa na matumbiri ya sasa ni yale yale ya kawaida, ila tu kwa kuwa Banu Israila na wao walishapitia kwenye unyani, itakuwa wana mahusiano na manyani katika tabia mpaka sasa. Fala tahsabannahum bimafazatin min aladhab, usidhanie kwamba watu hawa Kwa haya mazuri wanayoyadhihirisha watasalimika na adhabu ya Allah? Hapana. Allah anajua siri yao, na Allah anajua undani wao, na Allah anajua makosa makubwa walioyafanya, hivyo hawatosalimika na adhabu ya Allah. Walahum adhabun alim, ay walahum adhabun fil akhirati aidan mu'limun, lakini pamoja na hivyo akhira watakutana na adhabu yenye kuumiza. Kwa hiyo ukiangalia hivi vipengele viwili, fala tahsabannahum bimafazatin min aladhab, hapa imetajwa adhabu, walahum adhabun alim ikatajwa tena adhabu. Ndio maana tumefasiri kwamba fala tahsabannahum bimafazatin min aladhab, adhabu ya kwanza iliyokusudiwa kwamba hawatasalimika nayo ni adhabu ya duniani, kama vile kudidimizwa kwa baadhi yao imetokea, na hizi adhabu zinatokea mpaka hivi sasa. Mmomonyoko wa ardhi, wengine watasema sijui tabia ya nchi kumebadilika sijui nini na nini, lakini inawezekana kwa wengine hii inatokea ni adhabu, nyumba kudidimizwa na adhabu za kubadilishwa sura. Na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ametutahadharisha kwamba katika mambo ambayo yanaweza akakubadilisha sura yako wewe binadamu kutoka binadamu kuwa kitu kingine ni kuangalia juu unapokuwa kwenye sala. Bwana Mtume anasema watu wataacha kuinua nyuso zao wanapokuwa kwenye sala au watabadilisha sura zao. Na wanasema baadhi yao haya yametokea kwa baadhi ya watu. Lakini miongoni mwa adhabu katika dunia ni alqatlu, ni kule kuuliwa, ikiwemo kuuliwa wanapoingia katika vita na Waislamu, jihad. Fala tahsabannahum bimafazatin min al'adhab, ay al'adhab ad-dunyawi, hawatosalimika na hii adhabu ya dunia. Hizi tulizotaja inawezekana zilitokea wakati ule, lakini mpaka wakati huu Allah bado anaendelea kuadhibu, ikiwemo kukosa utulivu katika nafsi zao na maisha yao. Lakini Allah anaendelea kuadhibu ikiwemo kuwapa maradhi yenye kuambukiza, ikiwemo maradhi ya corona. Kwao hii ni adhabu, lakini kwa Waislamu ni rahma. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliulizwa kuhusiana na taun, akasema adhabun ba'athahu Allahu ala qaumin min bani Israil, au kama qala. Hii ilikuwa ni adhabu ambayo Allah alituma kwa kundi fulani la Mayahudi huko nyuma, tauni. Lakini katika umma huu ni rahma. Fala tahsabannahum bimafazatin min al'adhab. Na katika adhabu ni kuyumba kwa uchumi wao, sababu wao hima yao ni maisha tu ya dunia. Kwa hiyo maisha yanapotetereka kidogo wanapoteza utulivu. Ndio maana mtu anapoyumba kiuchumi inawezekana akajiua, lakini kwa Muislamu hawezi kufikia hatua hiyo, sababu anajua huku pakifunga Allah atanifungulia sehemu nyingine, nikipata kidogo ndio majaliwa ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyonijalia. Lakini kwao hawa ni mateso, ni adhabu, na inawezekana mtu akafanya maamuzi magumu. Mtu anachukua mkopo, labda amechukua basi, basi imepata ajali, anajiua yeye, yafa basi au lafa basi afa na yeye pia. Kwa nini? Nitaishije sasa na haya madeni? Kumbe huku anakojipeleka inawezekana usalama mdogo zaidi kuliko huku alikotoka. Kwa hiyo adhabu za dunia wanazo, walahum adhabun alim, lakini yaum alqiyama vile vile hawatosalimika na adhabu ya Allah. Allah atawaadhibu adhabu yenye kuumiza. Niruhusuni nisogee mbele kwa haraka haraka tumalizie hii aya. Walillahi mulku samawati wal ardi wallahu ala kulli shay'in qadir. Na Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mwenye ufalme, ndiye anayemiliki mbingu saba na vilivyomo ndani yake, na ardhi saba na vilivyomo baina yake, na vilivyomo baina ya mbingu na ardhi. Walillahi mulku samawati wal ardhi. Munasabatu al-ayati lima qablaha, aya hii ina mnasaba na aya zilizotangulia. Mnasaba wenyewe anasema Muhammad ibn Jarir at-Tabari, hadha takdhibu min Allah jalla thanauhu lilladhina qalu, hapa Allah anawakadhibisha wale waliosema inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya, kwamba Allah ni fakiri na sisi ni matajiri. Sasa Allah anawaambia hapa, lillahi mulku jamii ma hawathu samawati wal ard, vyote vilivyomo ndani ya mbingu na ardhi vinamilikiwa na Allah. Sasa anayemiliki hivi atakuwa fakiri kweli? Nyinyi wenyewe mnamilikiwa na Allah na mali zenu pia zinamilikiwa na nani? Na Allah. Kwa hiyo mwenye kumiliki umiliki mkubwa kiasi hiki, huyu hawezi kuwa fakiri. Ay fa kaifa yakunu ayuha almuftaruna ala Allahi man kana mulku dhalika lahu faqiran, inakuwaje sasa mwenye umiliki mpana huwa anamiliki mbingu na ardhi, Vilivyomo ndani yake, vilivyomo baina yake. Huyu anawezaje kuwa maskini? Anawezaje kuwa fakiri? Walillahi mulku samawati wal ard. Kwa hiyo hapa anabainisha uwezo wake subhanahu subhana. Walillahi mulku samawati wal ard, na Allah azza wa jalla ni mfalme na ufalme wake ni wa mbinguni na ardhini. Mfalme kwa maana mwenye kumiliki, mfalme kwa maana mwenye kuendesha, mfalme kwa maana mwenye kutasarraf. La yusalu amma yafalu wa hum yusalun, yeye haulizwi. Maana yake nyinyi Mayahudi mnaojiona matajiri, yote hayo mnayomiliki, mmiliki wake halisi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana leo anaweza akakupa, kesho akakunyima, leo akakuongezea, kesho akakupunguzia. Anafanya atakavyo katika yale ambayo anayamiliki. Kwa hiyo huyu hawezi kuwa fakiri. Lakini zaidi ya taarifa ya kuwakadhibisha Mayahudi, ndani yake kuna kuwapa moyo Waislamu, kuna kuwatia nguvu Waislamu. Kwa namna gani? Tumalizie kipengele cha mwisho alafu tuhitimishe na hayo. Walillahi mulku samawati wal ard, Allah ni wake ufalme wa yale yaliyoko mbinguni na ardhini na baina yake. Wallahu ala kulli shay'in qadir, na Allah juu ya kila kitu ni muweza. Na katika yale ambayo anayaweza ni kuwatia umaskini nyinyi vierere, ni katika yale ambayo anayaweza ni kuwaangamiza nyinyi pasi na kizuizi chochote. Allah anayaweza haya. Ai wallahu ala kulli shay'in qadir min ihlaki qaili dhalika, anaweza kuangamiza waliosema hayo maneno machafu. Wa ta'jili uqubatihi lahum, na kuwaharakishia adhabu. Wa ghairi dhalika min al-umur, na mengine mengi Allah anayaweza ambayo yanaingia katika maana ya aya hii. Al-Imam al-Harari sasa anatupa yale ambayo yanawahusu Waislamu, anasema wal maana, na maana hasa ya aya hii kiundani, la tahzanu ayuha almu'minun wala tad'ufu, enyi waumini msihuzunike, msidhoofike. Wabayinu alhaqa, endeleeni kuibainisha haki. Wala taktumu minhu shay'an, wala msifiche chochote. Wala tashtaru biayati llahi thamanan qalila, msifanye kama walivyofanya Mayahudi kuziuza aya za Allah kwa thamani duni. Wala tafrahu bima amiltum, wala msifurahie furaha ya Kiyahudi kwa elimu mlionayo. Fa inna Allaha yakfikum ma ahammakum, kwani Allah anakutoshelezeni katika yale yanayowashughulisha kwenye mambo ya kidunia. Wayughnikum an hadhihi almunkarati allati nuhitum anha, na atakutoshelezeni juu ya haya mambo machafu ambayo mmekatazwa. Allah atakupeni nguvu. Kwa nini? Fa inna lillahi mulku samawati wal ardh, kwani Allah huyu ambaye anawapa hayo maelekezo ndiye ambaye ana ufalme wa mbingu na ardhi. Yuti man yasha, anampa amtakaye. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye juu ya kila kitu ni muweza. La ya'izu alayhi nasrukum ala man yu'dhunakum biaidihim, hashindwi yeye kuwanusuru kwa wale ambao wanawaudhi, iwe kwa vitendo vyao ama iwe kwa maneno yao. Kwa hiyo aya hii ukiileta kwa Waislamu ni kana vile inawapa motisha. Nyinyi mko na Mungu, mko na Allah, na Allah huyu ndiye mfalme. Kwa hiyo kuweni na dhiki mtakavyokuwa, lakini aminini upande mlioegemea ni ruknun shadid, ni upande madhubuti. Kama Allah ni mfalme na ndiyo mmiliki wa kila kitu, aminini kwamba mtakachomuomba atawapa, na mkitaka nusra atawanusuru, pamoja na kero za Mayahudi, udhia wa Mayahudi, lakini nyinyi mnashikilia kamba madhubuti, Mko katika upande wa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah huyu ndiye mfalme wa yale yaliyopo mbinguni kama ambavyo ndiyo mfalme wa yale yaliyopo ardhini. Lakini si hivyo tu, yeye ni muweza kila kitu, hakuna ambacho kinamshinda. Kwa hiyo kama mnayemwamini ana nguvu hizi, songeni mbele, msikate tamaa, msivunjwe moyo. Qala wa fi hadha imaun, tunamalizia kwamba katika aya hii kuna maelekezo ila anna alkhaira fi ittiba'i ma urshida ilayhi, kwamba khairi siku zote ipo katika kuyafuata yale tuliyoelekezwa. Angalia Mayahudi wajifanya wabishi, wanakwenda hivi wanakwenda hivi. Allah akasema tutawadhibu duniani na tutawadhibu pia akhira. Kwa hiyo kheri, ukamilifu wa kheri ni katika kuyafuata yale tuliyoelekezwa. Wafihi, lakini vile vile katika aya hii tasliyatun linnabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuna kumliwaza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ambaye alikuwa ndio namba 1 anayepokea zile kero za kutoka kwa Mayahudi.
Wa wa'dun lahu bin nasri, lakini kuna ahadi katika aya hii kumwahidi Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwamba utafika wakati Allah atamletea nusra. Kwa nini? Kwa kuwa Allah ndiyo mfalme, kwa kuwa Allah ni muweza wa kila kitu. Wewe tubaki katika ule mstari uliochorewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Haya anaambiwa Mtume, lakini sisi pia tunaingia. Wafihi vile vile katika aya hii ta'ridun bidhammi ulaika almukhalifin, kuna kuwasema vibaya, kuwakemea wale wanaokwenda kinyume Mayahudi, wa wasfihim biannahum la yu'minuna imanan sahihan yadhhar atharuhu fi akhlaqihim wa a'malihim, na kwamba imani yao walionayo hata hiyo ya kwenye vitabu vyao si imani ya sawa, sababu imani ya sawa siku zote inadhihiri athari zake katika matendo ya mja na tabia za mja. Idh law kanu kadhalika, kwa sababu lau wangelikuwa wako sawa katika msimamo wao, ma tarakul amala bikitabihi, wasingiacha kukifanyia kitabu kazi kitabu chao ambacho ni Taurat, na ukiifanyia kazi Taurati katika uhalisia wake ni lazima itakuleta kwenye Qur'an. Wasomi wa Kiyahudi na wasomi wa Kinasara lau wangefanyia kazi vitabu vyao ilikuwa ni lazima tu waje katika Uislamu, kwa sababu katika yale ambayo wameelekezwa kwenye vitabu hivyo ni kumwamini Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na mimi nitoe bishara, na bishara hii muibebe muifikishe kwa wale ambao si Waislamu. Katika nafasi ya upendeleo waliopewa ni kwamba yoyote aliyekuwa Yahudi au aliyekuwa Nasara au kwa lugha ya sasa Mkristo, huyo akiamua kuslimu na kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapata ujira mara mara mbili. Lakini akiendelea kubaki kwenye Ukristo wake, akifa na huo Ukristo kwa mujibu wa imani ya Kiislamu, huyu hana kitu, sababu Ukristo sasa hivi ni dini batili, ni dini batili. Lakini yule ambaye alishikamana na Ukristo wa sawa, ilimfikia dawa ya Mtume Muhammad akaamini, huyu analipwa kwa Ukristo wake na atalipwa kuwa mfuasi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haya ni kwa mujibu wa maandiko ya Qur'an, lakini pia maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. La tahsabanna alladhina yafrahuna bima atau, usiwadhanie wale wanaoyafurahia yale wanaoyafanya katika mambo mabaya ya makosa. Wayuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu, na wakawa wanapenda wasifiwe kwa yale ambayo hawajayafanya. Hawa watu katika Mayahudi na wanafiki, fala tahsabannahum bimafazatin min aladhab, usidhani bali kuwa na yaqini kwamba hawatosalimika na adhabu za dunia. Walahum adhabun alim, na siku ya kiyama watapata adhabu yenye kuwaumiza. Walillahi mulku samawati wal ard, na wake Allah tu ufalme wa mbinguni na ardhini. Anaweza kuadhibu hawa watu, lakini atawanusuru nyinyi kwa kuwa yeye ndiye mfalme na ndiyo mfanyaji wa kila kitu. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Msikate tamaa, tambueni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kila kitu ni muweza. Kama ambavyo anaweza kuadhibu hawa waliomkataa, anaweza pia kuwanusuru nyinyi ambao mmemkubali. Leo tukome hapa tukitaraji kwamba aya tumezielewa vizuri na tumestafidi na kunufaika. Hadha wallahu ta'ala a'lamu wa ala wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Tuna dakika 3 za maswali kama mtaamua kuzitumia.